Tunaona ya kwamba sauti ukiisikia ya Bwana ichukulie hatua mara moja. Hao waliposikia sauti ya Bwana ya kwamba mtoto ahamishwe, hawakukawia, walisafirisha mtoto mara moja kupelekwa mahali inatakikana. Haleluya! Na saa hii nyinyi wa mama jamani, wamekuambia tu hamisha mtoto, mtoe hapa mpeleke Likoni. Hataenda leo, mtakaa mpaka siku 2 ukipanga. Haleluya! Maana hujui sauti ya Bwana ni nini, lakini nakusihi, sauti ya Bwana ikisikika kwako ifanyie kazi. Haleluya! Ifanyie kazi. Lakini sasa wengi husikia sauti alafu zinawakoroga, wanaanza kuongeza mambo mengine na kuwa ni kama unabii na mambo mengine inaanza kukoroga watu. Haleluya! Nataka tuende katika kitabu cha tunataka tuende New Testament. Kuna watu najua wakiona tu vitabu. Tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 19:1 mpaka 6.
Nasema, baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, Haleluya! Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu. 2. Kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amehukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake. 3. Wakasema mara ya pili, Haleluya! Na moshi wake hupaa juu hata milele na milele. 4. Na wazee wale 24 na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kile kiti cha enzi wakisema, Amina, haleluya. 5. Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, Msifuni Mungu wetu enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakuu. 6. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi na sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, Haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu mwenye enzi amemiliki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana pia tunapata ya kwamba kuna sauti. Haleluya. Hii sauti ambayo inatoka juu mbinguni. Haleluya. Na mwenye aka anatoa ni mwanadamu ambaye Mungu amempa hiyo sauti akaweze kuitoa juu ya wanadamu wengine. Haleluya. Kwa hivyo tunampata ya kwamba unabii huu unakamilika ya kwamba Mungu aka anasema na watu wake kutokana na ile sauti. Na hiyo sauti ikawa ni kuu mno. Haleluya. Hapo ndio watu wanatupika chenga, wanaweka spika hivi ili sauti iwe kuu mno, watu waende pale. Ili iwe vyombo vya nguvu, watu waende pale. Lakini hapa tunapata kwamba Mungu huyu ikawa yeye anasema maneno kwa upole tu. Haleluya. Watu wakasikia. Na hiyo sauti inasemekana ya kwamba ni kama maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So unaangalia ya kwamba hii sauti ambayo inasikika ni sauti kuu. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi na kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, Haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Haleluya. Sasa hapo tunapata kwamba Mungu anasema Anajitangaza kazi yake, yeye ni nani katika hiyo sauti. Haleluya. Sasa ukiona mtu anakuambia toa shilingi 700 ndio sauti ya Bwana ikuje, ujue ya kwamba si sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hati mtu akwambia ya kwamba toa sijui mia ngapi ngapi, yani anataja namba fulani ambayo wewe ukisikia unasema mtumishi wa Mungu amesema wacha nitoe. Sasa hapa angalia uone sauti ya Bwana ni gani. Hapa hatujaambiwa mambo ya pesa. Hatujaambiwa toa sijui pesa ngapi. Hatujaambiwa sijui toa inaitwaje ile yenye wanasema si mbegu, kuna ile wanatumia, ni maandiko hiyo wanatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine aliniambia pastor, hiyo gari yake iligongwa kwa sababu inaonekana inaitwaje ile sehemu ya Mungu au kutoa. Hiyo gari inagongwa namna hii kioo. Haleluya. Nikamwambia sasa hii kama ni Mungu amefanya, si amechota hiyo pasenti tayari, amejichukulia. Maana badala ya kutoa kwa madhabahu unaenda kutoa kwa Wahindi waweke kioo ingine. Haleluya. Nikamwambia hiyo si sauti ya Mungu. Maana kama ni Mungu angesema na mimi. Haleluya. Wapendwa, ni sehemu kubwa ambayo hata sijafika nusu yake. Lazima tujue sauti ya Mungu. Haleluya. Tumeona ya kwamba sauti ya Mungu mwenye anataka aifuate lazima awe mtakatifu. Bwana hawezi akafanya kazi na watu wachafu. Kwanza wawe wasafi na Bwana akae ndani yao. Sauti ya Mungu, masikio ya kusikia lazima iwe ni masikio ambayo imesikia sauti ya Mungu katika ukweli, si katika uongo. Mtu amesema amesikia sauti ya Bwana, anapigana hapa nje saa hii mieleka. Sasa huyo ni Mungu gani ambaye amekuwa ndani yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anasema kwamba usikie sauti ya Bwana na yeye mwenyewe ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatakana simu ikianguka hapa, wale wenye wanafagia kanisa waipate na waseme ya kwamba jamani, kuna simu imepatikana kanisani. Haleluya. Kamia 500 kakianguka hapo chini ukikapata, wewe unayesikia sauti ya Bwana unakaleta, unasema jamani, hii 500 nimeitoa chini ya kiti, ni kama mtu alitoa ikaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio sauti ya Bwana imesikiwa. Lakini kama hujasikia sauti ya Bwana, ai, inapotea. Hata simu inapotea kanisani. Haleluya. So watu wanaosikia sauti ya Bwana ni watu ambao wamekubali kukaa na huyu Kristo ambaye Roho wa Mungu akiwa ndani yake hakuna jambo linaenda vibaya. Haleluya. Tusikie sauti ya Bwana naye atatubariki sana. Tumeona akiinua watu wengi waliosikia sauti ya Bwana. Na Bwana akisema ndio, hakuna wa kupinga. Nataka tusimame wapendwa.